Haya na yale yakizidi kuendelea kufuatana na sakata la aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kuachana na aliyekuwa mke wake wa tatu binti RUSHAYNAH, umeelewa, mpaka Diamond Platnumz ameongelea hili swala and kaonekana like kama ana defend ama yuko upande wa Haji Sunday Manara.
Oh yeah?
Mambo yakiwa yanazidi kuendelea, bidada akionekana katika sura fulani ambayo sio nzuri, ni watu wakimwona mbona kama mzinguaji, ni kutokana naye mwenyewe kutokuwa na kuzungumza chochote. Sijui naweza nikawa nipo sahihi.
Uko sawa kabisa.
Sasa rasmi udada hajazungumza, lakini kuna vitu ambavyo ameviposti kwenye Instagram yake, amerespond.
Amerespond.
Tunaunganisha dot is like ni kama mtu fulani I don't care, kama kwa mimi nilivyotafsiri Sarafina, yani hajali kile ambacho kinaendelea, is like ni mtu ambaye
Anafanya maisha yake mengine.
anafanya maisha yake mengine, nyinyi endeleeni kuongea, sijui atarudi Shinyanga, atafanyaje, atafanyaje, ye kwake ni ajali.
Sema nilichogundua, RUSHAYNAH kama yuko tayari kwa ajili ya shari lolote ambalo liko mbeleni linakuja, kwa sababu kwenye sauti ya Haji amesema wewe ukiendelea kufanya hivyo, kama usipokunywa sumu ufe, utarudi kwenu Shinyanga.
Lolote is like
Sasa yeye kuna clip ka posti, picha ka posti, afu kaweka wimbo wa Kuloza. Kumbuka Oxlade naye wanamhusisha kwamba ni kama namna gani vipi alipita na RUSHAYNAH.
Anahusishwa, yes.
Alafu I can't believe leo tunamzungumzia RUSHAYNAH. Anyways, RUSHAYNAH kaweka wimbo wa Kulosa wa Oxlade, alafu kwenye ile picha imeandikwa tukiwa njiani kurudishwa Shinyanga. Sijui unaelewa?
Hatari.
Yaani mambo kama yana get busy. Wakati tulitarajia labda ndo atakaa kimya, kwa sababu Haji alimwambia ukiendelea kufanya hivyo nitaitisha press. Ndugu zangu, press tunaitishiwa soon.
Hiyo press kwa ajili ya kumwacha mtu au press kwa ajili
No, labda kuongea kilichotokea, kwa sababu hamna mtu anayetupa story ya moja kwa moja.
kilichotokea.
Unajua tunachukua kwa wakina Dida Mashamsham, tunachukua kwa hadithi za hizi story zilizovuja za Haji Manara, hizo sauti tunachukua kwenye posti za Haji Manara, tuna connect dots, si ndio?
Peji za udaku huko.
Tunachukua kwenye zile wanazosema ile exclusive ulionipa muda ule inasemaje? Simba Simba. Anyways, tuachane na hiyo.
Huko huko.
So tuna connect dots. Hakuna mtu yoyote aliyotoka akatuambia kitu kilichonyooka. Si tunafanya tu kazi yetu ya kuchukua hiki, tunakusaidia tu kuunganisha mawazo. Maana kuna watu wengine wana mambo mengi hawezi kuunganisha mawazo.
Kuunganisha
Kwa hiyo sisi unakumbuka alivyoposti ile kwamba mwanamke wangu aangalie wanaume wengine, macho yake yote kwangu.
Ilikuwa hivi, yes.
Basi kumbuka na RUSHAYNAH maneno wanasema kwamba Dubenga alienda kwa mwanaume mwingine. Kwa tunamsaidia mtu ku connect dots. Kwa hiyo huenda kama Haji Manara akiita press ataweka wazi bwana.
Lakini huyu dada anaonekana ni kama mtu ambaye alikuwa ameshajiandaa muda mrefu. Huenda labda hapa kutokuwa au maugomvi yao yalianza kwa muda. Ndio maana hata sasa hivi yalivyoanza kuzuka kwenye mitandao, like ni kama yule dada alishajiandaa na chochote kile, ndio maana kama vile anaonekana don't care, yani ana it's like kama Haji Manara kama kapanic kwa namna moja au namna nyingine, lakini kwake anachukulia kawaida, ni kama mtu ambaye alikuwa kashajiandaa kwa lolote ambalo litakalotokea.
Yeah, sure. Na sioni sababu ya yeye kufanya hivi. Unajua kuna peji nyingi zinamposti like hili nalo litapita, you're strong, you're beautiful, maneno ni mengi. Kama we ni ugly unajijua, kama we ni ugly, kama we ni mzuri unajijua kama ni mzuri. Yani you don't have to post, post, post. Yani inakuwa ndio maana nakwambia ni kama drama. Hem, tuangalie kama wanafanya biashara.
Kama unafanya biashara, yes, inawezekana kwa hivyo kwamba sasa script yake imechorwa kwamba wewe unabidi ukae humu, utakuwa una post hivi, utakuwa una post vile. Umeelewa?
Kwamba mimi nakukataza katazo fulani hivi la mume, afu unabisha katazo la mpango wa kando. Unajua mpango wa kando wewe.
Mpango wa kando. Yaani kiukweli yani ili swala linaweza ikawa kwenye kibiashara lipo kama ulivyosema, umeelewa, kwa sababu kwa issue kama hizi za ndoa, issue serious, alafu mtu kama anaonekana ajali, yani kwamba kawaida yani.
Na tulicho ki compare hapo Charming, si mara ya kwanza Haji kuachana na mkewe, na mkewe ambaye ni anajua kabisa kwenye ndoa yangu ni ndoa ya ukewenza, ndoa ya mitala wenyewe wanaita, eh? Si mara yake ya kwanza. Mke wa kwanza ilikuwa ni shangwe shangwe, walienda honeymoon Zanzibar, ilikuwa Ilikuwa noma, yule dada alikuwaga mwandishi kama unakumbuka vizuri.
Yes. Yeah.
Pamoja na heka heka za uandishi zote, alifyata mkicha, aliachika kaendelea na maisha yake huko. Sijui maisha gani anayoendelea nayo, sijui.
Yes.
Hakuna mtu anayejua kuhusiana na yeye. Na wala Haji hajawahi kuongea chochote kuhusiana na mkewe, sijui aloachana naye, isipokuwa hizo hizo page ambazo leo ndo tuna connect dots, ndo hizo hizo zilisema bana vimeumana vyuma huko, cheche zinatoka, sijui unaelewa.
Tuna connect, yes. Hatari.
Kwa nini hii ya Rushaynah? Afu ukimwangalia ni binti mrembo, ni binti ambaye bado anahitaji kuyaishi maisha. Unajua bado, yani bado akili yake inawaza kwenda sehemu ku have fun. Yaani unajua mtu aliyekaa kuseto anaonekana, mtu aliyekaa bado hajamalizana na ujana wake anaonekana. I don't know nakuwa nani, anti Sadaka au nani?
Anamalizana, yes. Sawa, hapo tumeiweka katika hiyo engo. Tukileta katika engo kama ni issue ambayo imetokea kweli serious, huyu dada kwa hiki ambacho anakipost, umeelewa? Tunamuongelea vipi? Yaani kama sasa ndo issue kweli ni serious, alafu dada anaposti vitu kama hivyo.
Tukae kimya kama dakika 3, moment of silence. Tumuombee au kuna ubaya?
Tumuombe.
Hii dunia ni kuombeana.
Yani kama yani sasa hapo ndo tunakuja yani kwamba tuna hiyo moment of silence inakuja kwamba tunachukulia kwamba ni serious kweli watu wameachana, alafu anaposti vile.
Yes, afuna this is weird. Sijui yani
Hapo tunaiweka kwamba ni Mswahili sana, ni mtu ambaye alishajiandaa.
huu Uswahili kauanza lini? Yani huu Uswahili au amekaa na Haji sana naye kajifunza kuongea.
Inawezekana akawa ni mtu tu na tabia zake ambazo unajua.
Akupata spotlight.
Nisikilize Sarafina, ujue huyu dada ameanza kujulikana baada ya kuolewa na Manara, pale ndo kaanza kujulikana kwa ukubwa. So huenda hizi ni tabia zake.
Fun fact nikupe. Fun story actually, not fun fact. Mimi nilikuwaga namjua huyo kipindi kile amezaa na Yogo.
Yogo, eh.
So kipindi kile si amezaa naye bado. Yaani kipindi hicho bado wako na, sijui kama walikuwa pamoja. Yes, walikuwa pamoja. I saw Yogo alimpost. I saw the post, nikaenda kuangalia, nikamwona ni mdada fulani decent sana. Hata Yogo alikuwaga anampost status. Ni mtu decent, yani haya madrama yanayoendelea sasa hivi. That's why nakwambia mtu angalie kwa upande wa biashara, kwa sababu I used to know her.
Hakuwa mtu wa hivyo yani.
Akuwa sijui labda ndo hivyo, pata pesa tujue tabia yako. Alijipata eh?
Huenda labda kwenye kujitafuta kaja. Yaani huenda alikuwa tunasemaje? Alikuwa ameficha makucha yake. Sasa pale ambapo sasa ndo akapata kile ambacho huenda alikuwa anakitafuta au anakitarajia kwenye maisha yake, ndo sasa anaonekana.
Can we go with this thing is script? Yani kila kitu kimeandikwa ni script?
Script. Inawezekana, lakini inawezekana sawa. Kwa sasa kama ni script, watu kama kina Baba Levo nimeona kaiongea. Baba Levo naye kapangwa, Mwijaku kapangwa, Diamond Platnumz.
We kumbe hujui, we kumbe hujui.
Ndo nieleweshe sasa, hebu kwanza nieleweshe.
Mimi na mme wangu tunaweza tukakaa ndani nikamwambia mme wangu.
Yes.
No, afu watu wasichukulie hii kama ni kweli ni biashara. Najaribu kusema kile ambacho
Tunajaribu kuangalia kwamba kibiashara inakaa vipi.
imekaje. Mimi na mme wangu tunaweza tukakaa ndani tukawaza jambo hili na hili na hili bila kumshirikisha mtu mwingine. Reaction zenu ndo zinafanya biashara yetu iende. Ina maana you never know kama ni script au kama ni kweli anatokea, lakini inanishangaza. Anyways, hapa naangalia hapa, kuna post nimeiona hapa, ni kama mtu amecomment kwa Rushaynah, Rush baby.
Yes.
Ameandika ni bora ungetulia Manara hata kama unataka kudanga. I mean ungetulia na Manara hata kama unataka kudanga, dada ungefanya chini chini, ila sasa hivi utachunda. Huyo mwanaume utakaye kutana naye atajiuliza umkimbie mume Dubai, na ungejiuliza shoga yangu, ma iPhone 13 kakupa Bugatti, hao wanakupenda, mbona wanakupa maisha mbona hawakupi maisha mazuri?
Mbona hawakukupa maisha mazuri?
Yes, anaitwa Butterfly Wings. Sasa Rushaynah akamjibu, iPhone 13 ndo maisha kwako, basi wengine tunataka ndege. Let me tell you one thing. Manara jana anavyompongeza mkewe kwenye ile anniversary, alisema uwezo wa kukununulia ndege mie sina. Hivi wewe unaelewa wewe Charming, wewe mtoto unaelewa haya mambo?
Hizi drama ni za moto sana, ni za moto sana.
Wengine sie tunataka ndege. Afu Diamond aliagiza ndege.
Wewe sasa.
Mimi sitaki bana, mimi sitaki.